Misso Misondo una hatari, nitakupa dada.
Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, moja ya watu ambao wanapenda kucheza na fursa sana ni Rayvanny Vanny Boy Mtumbadi Chui. Sasa kama ambavyo tunajua kuna DJ ambaye alikuwa anaitwa Misso Misondo. We Misso Misondo umepigaje hapo? Anatamba sana mitandaoni. By the way, Rayvanny ameamua kutumia huo upepo akapita naye bwana kwenye ngoma na akamshirikisha kwenye goma ambalo linaitwa Kitu Kizito. Of course ni siku kadhaa ambazo zimepita alitoa audio, lakini leo rasmi video ya wimbo huo hapo imetoka. So mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. And of course watu wengi pia wamempongeza Rayvanny kutokana na hicho ambacho amekifanya, lakini kuna comments tofauti tofauti kulingana na ambacho amekifanya. Kwa mfano mtu kama Salamu SK alicomment bwana mzee wa upepo, kisha Diamond Platnumz akaja akacheka chini pale kwa emoji ya kucheka pale akiwa amefurahishwa na kile ambacho kimetokea. Unaambia bwana huo ni ndo mzee wa fursa Rayvanny Vanny Boy. By the way pia kuna watu wengine, kwa mfano Millard Ayo ameandika hapo mtu wa fursa, akacheka alafu akaweka gwara pale kwamba oa ni oji sana. Lakini kuna huyu anaitwa Mbaruti anasema umepigaje hapo? Kuna Dayna Nyange amemtagi pale Rayvanny kisha kaandika chui. Mambo ni mengi sana. So hivyo ndio imekuwa hivyo katika namna ambayo ipo. By the way, goma ni kali sana na kitu ambacho nimekipenda ni kwamba imeendana na mazingira ambayo wale jamaa wameaibua. Kama unakumbuka video zao za kina Misso Misondo zinatoka, kuna washikaji fulani wamevaa makoti, yani unajua ile chafu chafu yani. Unajua wale jamaa fulani hivi makoti makubwa, buti nini, yani tunakichafua tukifika sehemu lazima mjue kwamba tumefika. Kwa hiyo amepita kwenye ngo hiyo hiyo hapo, lakini pia napenda watu ambao wameshirikishwa mle ndani, nikimaanisha character ambao wametumika, wana vibe sana na vitu vingine kama hivyo. So kama bado hujaicheki ngoma hii hapa, nenda ukaicheki alafu uone imekuwaje. Rayvanny ametumia fursa and fursa imeenda huko, lakini pia ni fursa kwa Misso Misondo kwa sababu ni kitu kizuri. By the way, ni Manara TV, endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine.